Ngoma Koka, najishughulisha ni fundi kushona. Nilikuwa naomba kuuliza, eti kuna dawa ya kuondoa makovu ya moto?
Voice Note. Voice Note.
Naitwa Profesa Hamisi Malebo, ni mtafiti mkuu kiongozi wa magonjwa ya binadamu na mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Kwanza kabisa, pole sana kwa makovu hayo. Ningependa tu kukushauri kwa upande wa sayansi kwamba makovu kama hayo hayana tiba nyepesi kwa upande wa tiba asili na tiba mbadala, na njia pekee ambayo inaweza ikakuondolea makovu ni upasuaji unaitwa plastic surgery, ambapo ukiwaona madaktari bingwa wa changamoto za ngozi wataweza kuona njia ambayo ni sahihi na bora zaidi ya kukusaidia kuondokana na makovu hayo. Tiba za asili zipo zinazoweza kukusaidia kupunguza muwasho, kupunguza ngozi kukunjamana, lakini sio kuondoa kabisa makovu hayo. Katika tiba za asili, kitunguu maji, hiki kitunguu tunachotumia kukiweka kwenye mboga kimetumika sana katika kutibu makovu na kupunguza muwasho, lakini pia na kuifanya ngozi isiendelee kukunjamana, lakini bado hakiwezi kuondoa makovu, bali kinapunguza madhara ya kovu. Kisayansi kitunguu maji kimetumika sana katika tiba ya makovu. Kitunguu maji kikipondwapondwa au mtu akiweza kukiblendi kwenye blender akapata ile rojorojo ya kitunguu maji, ile hiyo rojorojo ya kitunguu maji ikipakwa kwenye kovu, kwanza ina uwezo mkubwa sana wa kupenya ndani ya kovu, inapunguza muwasho, inapunguza maumivu, inapunguza ngozi kukunjamana na inapunguza ule hali ya ngozi kukakamaa kwenye kovu. Na ikitumika kwa muda wa kutosha kati ya wiki 3 mpaka wiki 6, lile kovu linakuwa ni ngozi laini na linapunguza sana madhara yale ya mwasho, ngozi kukunjamana na ile ya kuonekana kwamba ngozi inakakamaa. Na kwa matumizi hayo, baada ya hapo huwa pia hali haiendelei tena ile ya mwasho, ya ngozi kukakamaa. Kwa hiyo kitunguu maji kinachoweza kufanya baada ya kupaka ile rojorojo kwa muda wa kutosha, inapunguza yale madhara na uendelezo wa maumivu ya lile kovu, na baada ya hapo hali itaendelea kuwa ya kawaida katika ngozi, lakini kovu litakuwa linaonekana lipo, lakini litakuwa halimsumbui au halimtesi mwathirika kwa kumpa maumivu au changamoto zile za kisaikolojia.
Voice Note. Voice Note.
Mmekubaliana na profesa kwamba makovu yanaleta tatizo la kisaikolojia, hilo toka kuizungumza pia, yani ile hali ya kujikataa.
Yes, ndio mtaalamu jamani. Oh yeah, ndio.
Kwa mfano kama mimi simuona akasema bwana we, afu nikasema hivi kamera inapiga upande gani huku au potelea mbali bibi we, mimi
Unaonekana kwa tete.
Potelea pwete.
nina hamu ya kuvaa singlendi leo.
Na bado ndio hiyo na skafu.
Aka kwani mnaniona hivi? Kwani kuna maajabu?
Shoka, yani tunaona yani hapo ilikuwa kwanza ilivyokaa kama vile ulikuwa unaonekana ulikuwa mtundu.